Mambo vipi?
Poa poa.
Hongera na mchezo.
Asante baba.
Dakika 90 zimekwisha na mmepoteza. Pole, na hebu tuambie hali ya mchezo.
Na asante baba. Mechi iko hivyo tu. Leo imekamata chance yao, imefanyia kazi. Sisi tumekamata chance zetu, haina kufanyia kazi. But mpira uko hivyo tu. Kila siku mkiingia ukicheza, unajua Yanga ina wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri. So siku ya mwisho watu watakamata nafasi zao, wamefanya kazi nafasi zao, niyo matokeo yanatokea hivyo tu.
Nyinyi mna wachezaji wazuri na wao wana wachezaji wazuri. Nafikiri wamewashinda eneo gani Yanga?
Mpira uko hivyo tu, uko hivyo tu, unajua na sisi tumetoka kwetu kule kuja hapa kucheza mpira, tunajua wote tunataka matokeo mazuri, but Mungu ndiye anajua wote matokeo siku ya mwisho anaweka vipi.
Sole Mfyetu. Bwana, nataka uniambie labda kipindi cha pili mmeonekana kutengeneza nafasi nyingi sana mkashindwa kutumia, lakini katika kipindi cha kwanza Young Africans wanaonekana waliopiga sana pressure na kuweza mkaruhusu bao. Shida ilikuwa wapi? Approach ya game ama ni kitu gani?
Kwanza kipindi cha kwanza tumecheza mpira pate hiyo kila siku imetupa ile pressure, tukiwa na mpira wanakuja kwetu. Kipindi cha pili tumebadilika, tumekaa tu half time, tumeongea kama wachezaji kuli tugieni ndani tuende tukapambane. Hiyo washacheza 45 minutes zao za kipindi cha kwanza na sisi 45 minutes za kipindi cha pili, so tuendeni tukapambane tu.
Ndio, mechi hizi za mwisho mmeonekana kama Yanga wanakuwa wanawazidi sana kwa maana ya kuwafunga, tofauti na misimu ya nyuma, labda mkimfunga mnakuja mnamfunga anakufunga, yani mmekuwa mkibishana, lakini sasa hivi mmeonekana kama kukubali.
Kama mechi ya leo Mungu ndiye imejua ati result inatokea vipi. Wote mtu wachezaji technical, wote mtu amefanya kazi yake tu. Unajua siku ya mwisho matokeo yanatokea hivyo tu. Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi yetu, tumemaliza mechi yetu salama.
Shukrani.
Asante.
Pressure. Wachezaji wanataka
Bruce, labda maisha yako sasa ndani ya Azam FC, kwa sababu tunajua msimu umeisha na mambo mengi huwa yanatokea kwenye dirisha la usajili. Maisha yako sasa ndani ya Azam FC yako?
Cha kwanza msimu ushaisha tu, wote mtu sasa hivi anaenda kupumzika tu, but nashukuru kwa teknikali yetu na mabosi yetu na kutufanyia, tumefanya kazi nzuri kama wachezaji na teknikali. So sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi tu niko taoni tutafanyaje.
Bruce Kangwa, watu wamekuwa wakioji kwamba safari yenu katika FA Cup ilikuwa ni ngumu, mmekutana na timu ngumu kweli kweli, wengi walikuwa na imani ya kuchukua. Wapi hasa mlikwama mpaka mkakosa ubingwa tena wa FA?
Ya safari yetu kwa ngumu tu, unajua timu zote tumecheza nazo zimetaka nao kufika kama siku ya leo tu. Bado unajua kama wachezaji wote, mchezaji anataka kucheza fainali. Siku ya mwisho tumepoteza fainali yetu tu, but wachezaji wangu wamecheza vizuri, technically wamefanya kazi yao. So sasa hivi tunaenda kupumzika tu, tukirudi msimu ujayo tu tutaona tunaanzia hapo.
Wanasema huwa mnakamia sana mkikutana na Yanga au Simba. Labda leo nafikiri mlikuwa wapi?
Sorry?
Huwa mnakamia sana.
Cha kwanza kwenye ligi kuna timu 16 teams kwenye ligi. So sisi mechi zote tunachukua kama mechi ngumu kwetu. Si ile kusema tunaangalia ati tunacheza na Yanga au Simba. Sisi kwetu mechi zote ngumu tu.
Asante sana.
Poa poa.